Okay, mtazamaji wa Simamia TV, ikiwa ni kijioni fulani hivi, ni maeneo ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Jina langu mimi ni Uncle G, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika. Na mimi naenda kuzungumza na madogo. Nataka kujua wana ufahamu kiasi gani kuhusiana na swala zima la sensa. Naenda kama ifuatavyo. Dogo, mambo?
Poa.
Naitwa nani?
Karimu.
Karimu. Karimu nani? Una jina moja?
Karimu Ramadhani.
Mkazi wa wapi?
Wakula chini Kabanga.
Ah, Kabanga hii hii. Unajua sensa?
Hapana.
Sensa si msosi hivi unakula nini mtamu sana.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ndio hiyo. Kwa hiyo ushaikula sensa yani ukaisikia tamu sana hivi.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Wewe hujaikula sensa?
Ndio.
Sasa labda unamwambiaje mzazi akununulie sensa nyingi azilete nyumbani au unasemaje?
Hapana.
Eh, afanyeje? Au nafikiri zinauzwa bei kubwa sana? Ni bei ndogo tu.
Hapana.
Sensa moja inauzwa 100. Kwa hiyo unaweza kumwambia mzazi akuletee nyumbani.
Hapana.
Hapa unaitwa nani umesema?
Karimu Ramadhani.
Aha, kuna dogo mwingine, dogo mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Shafi.
Nani?
Shafi.
Shafi.
Eh.
Shafi nani?
Hamidu.
Shafi nani?
Hamidu.
Aha, wewe unaishi wapi?
Eh.
Unaishi wapi?
Kule chini.
Unasoma darasa ngapi?
La pili.
Darasa la pili. Unajua sensa?
Hapana.
Sensa si aina ya maji ya kunywa hivi au? Eh? Kwa hiyo vipi ukitoka hapo unaenda kumwambia mama kununulia hayo maji, wewe unakunywa maji ya sensa?
Eh.
Eh?
Eh.
Okay, nikushukuru sana. Naendelea kupiga story. Dogo mambo? Njoo sasa, njoo. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Julius Libent.
Wa mkazi wa wapi?
Kabanga.
Unasoma darasa la ngapi?
Form 2.
Form 2. Ai. Unajua sensa?
Ndio.
Sensa ni nini?
Ni hali ya watu kuhesabiwa.
Hali ya watu kuhesabiwa. Kwa hiyo 1 2 3 4 5 6 7 8 nimefanya sensa.
No.
Eh?
Ndio.
Hii ni sensa kweli?
Ndio. Kwa sababu umehesabu.
Kwa sababu nimehesabu.
Ndio.
Ah, kwa hiyo jamani niko kwenye sensa 1 2 3 4 5 6, si ndio? Haya, okay. Niko na dogo mwingine. Dogo, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Frank Albert.
Frank Albert, mkazi wa wapi?
Mkazi wa Kabanga.
Kabanga. Unasoma darasa la ngapi?
Ndio. La saba.
Aya, darasa 7. Unafahamu sensa?
Ndio.
Sensa ni nini?
Ni namna ya watu kuhesabiwa ili kujua idadi yao nchini Tanzania.
Nchini Tanzania. Na wanahesabu kwa mfumo gani?
Kwa wanahesabiwa namna ya watu kupewa vipaji mbalimbali na kuhesabiwa na kuwahesabu watu.
Okay. Kingine ambacho kinahusiana na sensa unachokijua?
Sijui.
Okay, malizana jina lako.
Frank Albert.
Okay. Kuna dogo mwingine hapa. Dogo, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Avocatus conatus.
Mkazi wa wapi?
Kabanga hii hapo chini.
Hivi sensa ni nini?
Sasa sijui.
Sensa si zinauzwa pale supermarket? Eh? Vipi, ushai kumwambia labda mzazi akununulie sensa kuletea nyumbani?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hajawahi? Ah, mimi nikajua labda shai kukununulia. Kwa hiyo ukitoka hapo unaenda kumwambia mzazi akununulie.
Ndio.
Okay. Basi ukifika nyumbani mwambie mama au baba akununulie nini?
Sesa.
Asante. Mtazamaji wa Simamia TV, nilikuwa napiga story na madogo hapa kuhusiana na swala zima la sensa, lakini wapo ambao wanafahamu kidogo, wapo wengine ambao hawafahamu kabisa sensa ni nini. Lakini sensa ni mfumo wa kuhesabu ili kujua idadi ya watu ambao wanakuwa wanapatikana katika taifa husika. Na kwa utaratibu wa nchi ya Tanzania, kila baada ya miaka 10 basi inafanyika sensa kuwahesabu watu, kujua idadi yao kwa ajili ya kupanga maendeleo ya taifa, ikiwemo ile kwamba watu wanakuwa wanajulikana idadi yao, kwa hata misaada inavyokuja inajulikana basi wanaenda kufanyaje nini. Lakini pia hata yale mahitaji muhimu katika jamii inakuwa ni rahisi serikali kuwapelekea wananchi kwa sababu tayari wanawafahamu idadi yao, maana sensa inakuwa ina details zote za mwananchi katika nchi husika. Na katika mwaka huu 2022 basi sensa naamini katika wiki hii imekuwa ikiendelea. Endelea kutazama Simamia TV na simamia.com. Nyuma ya kamera kwa Mwafrika na mimi ni Uncle G.